Na mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa vikundi vya wakulima nchini MVIWATA, Steven Luvuga, pamoja na baadhi ya wakulima wakati wa mkutano mkuu wa wanachama MVIWATA ngazi ya kati Kilimanjaro, ambapo akabainisha kuwa uwepo wa changamoto hiyo unakwamisha jitihada za wakulima, hivyo mamlaka husika zinatakiwa kuwachukulia hatua za kisheria.
Changamoto ukizungumzia za wakulima zinaendana na sekta yenyewe ilivyo na ugumu wa sekta yenyewe ya kilimo. Kwa hiyo kuna changamoto katika masuala ya uzalishaji. Kwa mfano hapa unazungumzia swala la wadudu wapya wanaoibuka, swala la upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, pembejeo ambazo zinahitajika katika uzalishaji wa ujumla wa mazao ya kilimo. Kuna changamoto zinazohusiana na ningeweza kusema pembejeo ambazo sio halisi, kwa sababu kuna udanganyifu sana katika pembejeo, na baadhi ya pembejeo ambazo hazifai zinauzwa, mbegu kwa mfano ambazo zinaitwa mbegu zilizoboreshwa, lakini kimsingi makampuni au wauzaji labda wanauza mbegu ambazo sio kweli, kwa kuna udanganyifu huo. Lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano maeneo ya masoko, wakulima wana changamoto kubwa katika kupata bei nzuri ya mazao, lakini kupata masoko ya uhakika, hata pale wanapojitahidi kulima katika nje ya msimu kwa mfano, bado kuna changamoto ya masoko. Kuna changamoto ya kupata mitaji. Tunajua kwamba kuna mifumo imewekwa na mifumo inaendelea ya utoaji wa mitaji kwa wakulima wadogo, lakini wengi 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 bado hawajaweza kufanikiwa. Na tunashukuru kwa benki, kwa mfano Benki ya Maendeleo ya Kilimo ipo, najaribu kuona jinsi gani itafikia zaidi wakulima wa ngazi hii, wakulima wadogo.
Lengo kuu la mkutano huu kwanza ni kuonyesha kwamba Kilimanjaro iko vizuri, na kubwa sana tulilofurahia kwamba tumepata na wakulima ambao wamekuja kuwakilisha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kumekuwa na mahusiano mazuri kati ya Kilimanjaro pamoja na Arusha, na lengo letu kwamba MVIWATA na kule Arusha iweze kunawili kama iliweza kunawili hapa mkoani Kilimanjaro.
Changamoto ni nyingi, mfano kama swala la mbegu. Mbegu kwetu kama sisi wakulima wadogo imekuwa changamoto kubwa sana. Tumekuwa na marumbesa sana ya mbegu za kila namna. Sasa kila tukiotesha mbegu hii inatuletea upande wa negative, tukitumia mbegu hii. Kwa hiyo tumekuwa na sintofahamu kwamba tutumie mbegu ipi. Kwa hiyo mbegu imekuwa sio rafiki sana kwetu. Pia viuatilifu hizi pia bado ni changamoto kwetu kama sisi wakulima. Kwanza zinauzwa kwa bei ghali, pia inatuletea madhara sisi kama watumiaji wa kile chakula ambacho tunakitumia baada ya kutumia kupiga zile viuatilifu. Kwa hiyo pia bado ni changamoto kwamba hatuna elimu hiyo kwamba ni viuatilifu ipi ni sahihi. Labda ningeiomba serikali kwanza iwe karibu na sisi wakulima. Serikali ikisha kuwa karibu na sisi wakulima, itakuwa ni rahisi wao kusikia kilio chetu kama wakulima wadogo. Mfano swala la barabara, serikali ikiwa karibu na sisi lazima itatusikiliza. Na swala la viuatilifu pia, serikali ikiwa karibu na sisi, kwa sababu serikali pia ina jukumu la kuwalinda wananchi wake, kwa hiyo lazima wangetupa maelekezo kwamba tutumie kipi kwa wakati gani, kwa sababu wakiwa karibu na wananchi serikali, nafikiri tutanufaika zaidi. Sisi kama wakulima tunawaomba, kwa sababu hatujui kwamba ni yupi anayekwenda kushinda, kwamba atakayepewa dhamana na wananchi akumbuke kwamba au ajue kwamba asilimia 85 ya maisha ya Watanzania inashikiliwa na kilimo. Kwa hiyo awekeze nguvu nyingi au alete mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kilimo. Nafikiri akigusa sehemu hizo, nafikiri Mtanzania mpaka ule wa chini atanufaika zaidi.
David Lekei ni afisa kilimo mkoa wa Kilimanjaro, ameahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo, huku akiwataka wakulima kuangalia aina ya mazao yanayokubalika sokoni kabla ya kuanza kuzalisha.
Sasa hivi ni vizuri wakulima waache ile kilimo cha mazoea, yaani unalima tu, unakuta mtu analima eka nzima anapata zao la mahindi anapata gunia 3, gunia 4, analima tena mwaka ujao, kwa sababu hajafanya hesabu hawezi kujua. Kwa hiyo sasa hivi tunawapa wakulima elimu kwamba ni vizuri wabadilishe kilimo kile cha kawaida cha kujikimu, Tuende kwenye kilimo cha kibiashara, kwa maana ya kwamba kabla hujaenda kuchagua zao unalolima, uangalie kule sokoni kwamba ni nini zao hili linauzika wapi, ni watu wanapenda nini kule sokoni. Alafu ukishajua ndipo unaenda kulima. Kuna msemo ambao tunatembea nao sasa hivi, anasema anzia sokoni malizia shambani, kwa maana ya kwamba unapoenda kulima unalima ukijua kwamba ninauza wapi. Kwa hiyo hiyo sera tumetembea nayo, hilo neno tumetembea nao, kauli mbiu, na wakulima wetu wengi wameanza kubadilika kwa sababu kulima ni gharama. Kilimo ni gharama. Unaponunua mbegu na mbolea, umwagiliaji ni gharama, na tunawaambia pia waweke kumbukumbu ili walime vizuri. Alafu pia tunawapa wito wakae kwa pamoja ili wasizulumiwe, na ndio maana MVIWATA na wasapoti sana kwa sababu wanawaleta wakulima wetu pamoja.
Katika mkutano huo, wakulima zaidi ya 600 ambao ni wanachama wa mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA ngazi ya kati Kilimanjaro wamekutana kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta ya kilimo.